Naam, mpendwa mtazamaji wa Channel 10, ndio tumefikia ule wakati wa kuwasomea vichwa vya habari kwa magazeti yaliyotufikia mezani kwetu asubuhi ya leo, na tunaanza moja kwa moja na gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru linasema CCM yaishambulia Chadema bungeni, chatajwa kuwa kinara wa vurugu wakati wa uchaguzi. Wabunge wataka wanaume na wanawake wabakaji wahasiwe. Viongozi wa dini waacheni siasa, wanasiasa asema Mangula. Ajali ya basi ya ua 12, JPM atuma salamu za rambirambi. Rais Magufuli kuzindua rasmi ukuta Mererani leo. Wezi wavunja na kuiba sadaka za Pasaka Dar es Salaam. Rais wa zamani Brazil ahukumiwa kifungo cha miaka 12 jela. Na hapa habari picha ikimwonyesha Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein akimkabidhi zawadi mwanafunzi wa shule ya msingi Uzini Hudaima Bwana Kilo baada ya kuibuka mshindi wa insha ya kumbukumbu ya rais wa kwanza wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi hayati Abeid Amani Karume wakati wa kongamano la maadhimisho hayo chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kampasi ya Bububu Zanzibar jana. Na kulia ni mkuu wa chuo hicho Profesa Mark Mwandosya. Gazeti la Habari Leo, JPM achachamalia wimbi la ajali nchini, BAKWATA yafanya mabadiliko makubwa, wabunge walia na wahujumu uchumi na fisadi. JWTZ yasema wananchi wafuate taratibu kujiunga na jeshi. Waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Augustine Mahiga na balozi wa China nchini Wang Ke wakiweka maua kwenye kaburi la mmoja wa wataalamu wa Kichina waliokufa wakati wa ujenzi wa reli ya Tazara wakati wa maadhimisho ya utamaduni wa Wachina na usafi wa makaburi yaliyofanyika katika eneo la Gongo la Mboto nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam jana. Kulia ni waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi, mhariri mtendaji wa kampuni ya magazeti ya serikali Dr. Jimmy Yonazi na mkurugenzi wa idara ya habari Dr. Hassan Abbas, maofisa na wawakilishi wa taasisi mbalimbali. Wezi wavamia kanisa Katoliki Dar na kuiba sadaka. Gazeti la Mtanzania, jukwaa la wahariri lataka maridhiano, mabadiliko makubwa BAKWATA, ambapo kuna nukuu ya Mufti Zuberi ikisema safari za nje ni muhimu kwa kiongozi, maana kule unakwenda kutafuta maendeleo. Wabunge CCM upinzani wa raruana bungeni. Habari picha ikimwonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akifurahia jambo na mbunge wa Kilombero Peter Lijualikali wa Chadema kwenye viwanja vya bunge Dodoma jana. Ripoti maalum ndani ya gazeti hili inasema gharama za matibabu mzigo kwa jamii. Gazeti la Mwananchi, wabunge CCM Chadema wachuana vikali bungeni. TEF watoa tamko lao, wasema yanayoendelea nchini hayana afya kwa taifa. TEF yani jukwaa la wahariri. Shimo lililosababisha vifo vya watu 12 basi la City Boy la tinga bungeni. Habari picha ikionyesha waziri wa mambo ya nje ushirikiano wa Afrika Mashariki kikanda na kimataifa Dr. Augustine Mahiga, balozi wa China nchini Wang Ke, waziri wa katiba na sheria Profesa Palamagamba Kabudi na katibu mtendaji wa taasisi ya Mwalimu Nyerere Joseph Butiku wakitoa heshima kwenye makaburi ya Wachina waliopoteza maisha wakati wa ujenzi wa reli ya Tazara iliyopo Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam jana. Na habari picha nyingine kuonyesha basi la kampuni ya City Boy baada ya kupata ajali katika kijiji cha Makomero wilayani Igunga mkoani Tabora juzi. Kanisa la vamiwa, shilingi milioni 8 zaibwa. Heche mbunge wa 16 kuwa nje kwa dhamana kortini. Mtoto afariki kwa kuparuliwa na paka. Mtanzania aliyemuua mkewe nchini Uingereza apandishwa kizimbani. Ujasiri wa mtoto Anton Wangara waikomboa familia. Gazeti la Majira, ajali ya City Boy, JPM ataka mamlaka husika kujitathmini. Ni polisi, kamati za usalama za mikoa na wilaya aziagiza zitafute majawabu ya ajali za barabarani. Mwigulu naye aagiza madereva wasababisha ajali waswekwe ndani. Majambazi wavamia kanisa Dar, waiba sadaka ya Pasaka. Mbunge mwingine Chadema kortini ni John Heche aunganishwa kwenye kesi na mkabili Mbowe na wengine sita. Jukwaa la Wahariri lataka mazungumzo kujadili mustakabali wa nchi. Rais mstaafu kufungwa jela miaka 12.
Wachina wakumbuka wenzao waliokuwa wakijenga Tazara. Na habari picha ikionyesha ofisa wa polisi wilayani Igunga akikagua lori aina ya Fuso lililobeba viazi lenye namba T 486 ARB ambalo liligongana uso kwa uso na basi mali ya kampuni ya City Boy na kusababisha vifo vya watu 12 na wengine 46 kujeruhiwa. Ajali hiyo ilitokea juzi saa 2 usiku wilayani Igunga mkoani Tabora. Gazeti ya Tanzania Daima, Zitto Kabwe anunua kesi ya nondo. Majambazi ya pora mamilioni kanisani. Jukwaa la Wahariri yataja mambo 13 hatari kwa taifa, ambapo anaonekana kaimu mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania Deodatus Balile akizungumza na waandishi wa habari mjini Dar es Salaam jana kuhusu hali ya uandishi wa habari nchini. Kulia ni katibu wa Jukwaa la Wahariri Neville Meena. Maalim Seif asema nilitangaza matokeo kudhibiti wizi. Rais wa Brazil afungwa miaka 12 jela. Majambazi ya pora mamilioni kanisani. Ajali ya ua 12 ya jeruhi 46 Igunga. BAKWATA asema mashehe wa mikoa sasa kuteuliwa. Gazeti la The Citizen nasema Tanzania kuiga China ujenzi wa miundombinu, vikwazo vya kuvuka ili nchi ifikie huduma ya afya kwa wote. Watatu wakamatwa baada ya milioni 8 kuibiwa kanisani. Jukwaa la Wahariri laomba kuwepo na mjadala wa kitaifa. Habari picha ikionyesha maofisa wa Tanzania na China wakitoa heshima zao kwa marehemu wafanyakazi wa Kichina waliokuwa wanajenga reli ya Tazara na kufariki katika makaburi waliozikwa eneo la Gongo la Mboto, ambapo miongoni waliotoa heshima zao kwa marehemu hao 69 ni waziri wa mambo ya nje na uhusiano wa kimataifa Dr. Augustine Mahiga, balozi wa China nchini Mama Wang Qi, pamoja na waziri wa katiba na sheria Profesa Palamagamba Kabudi na katibu mtendaji wa taasisi ya Mwalimu Nyerere Joseph Butiku. Gazeti la Daily News linasema JPM ataka ajali zidhibitiwe. Historia kuandikwa leo wakati uzio wa Mererani ukizinduliwa. Wanaodanganya kuhusu ajira za jeshi ni wanajeshi waliofukuzwa, asema Kanali Ramadhani Dogoli. Mbunge wa Tarime John Heche afikishwa kortini na kuunganishwa katika makosa matatu wanayoshtakiwa wabunge wenzake. Gazeti hili tunaligeuza ukurasa wa mwisho ambao ni maalum kwa michezo. Mtanzania kwa mashindano la kuogelea kwa mita 50 michezo ya madola inayofanyika huko Gold Coast, Australia. Rais wa Simba Evans Aveva aibukia mahakama ya Kisutu. Azam yaelekeza macho yake sasa kwenye ligi kuu. Hii ni baada ya kutolewa michuano ya kombe la shirikisho la Azam. Mashindano ya mbio za magari zijulikanazo kama Vaisaki zageuka kuwa shindano la ubora wa magari aina ya Subaru na Mitsubishi Evo. Na habari picha ikimwonyesha bondia wa Tanzania Selemani Kidunda akiwa pamoja na mwanariadha wa South Africa Caster Semenya katika kijiji cha michezo huko Gold Coast, michezo ya Jumuiya ya Madola inayofanyika nchini Australia. Kidunda anatarajiwa kupanda ulingoni leo dhidi ya Mkenya Edwin Owuor katika pambano la uzito wa kilo 75. Gazeti la Citizen upande wa michezo, watatu Yanga kukosa mechi ya kombe la CAF dhidi ya Wolaita Dicha ya Ethiopia kesho, na habari picha ikionyesha mashabiki wa Yanga wakishangilia katika mechi zilizopita, ambapo leo timu hiyo itapambana na timu ya Wolaita Dicha, kesho timu hiyo itapambana na Wolaita Dicha ya Ethiopia, na mashabiki hao wanatarajiwa kutoa mchango wao wa kushangilia kama wanavyoonekana hapo kwenye picha hiyo. MAGAZETI kwa lugha ya Kiswahili upande wa michezo, tunaanza na Tanzania Daima. Yanga Sports Club full mzuka, lakini kigogo mwingine Simba kumfuata Aveva Lupango. Twiga Stars wapana matumaini kibao, Mpoto amshukia Steve Nyerere. Majira, gazeti la Majira ukurasa wa michezo, Yanga Wolaita Dicha FC hapatoshi kesho kombe la shirikisho.
CAF yathibitisha Yondani kutocheza. Habari picha ikionyesha wachezaji wa Yanga wakiwa mazoezini kujiandaa na mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Wolaitta Dicha FC kesho uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Aveva Kaburu warudishwa tena rumande, kesi kusikilizwa tena Aprili 12. Na habari picha ikionyesha rais wa klabu ya Simba Evans Aveva akishikwa mkono na makamu wake Godfrey Nyange Kaburu jana walipowasili mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kusikiliza kesi yao na wakabili ya utakatishaji fedha. Gazeti la Mwananchi upande wa michezo, Yondani Chirwa wampasua kichwa Lwandamina. Tanzania yaanza vibaya madola Australia. Gazeti la Mtanzania ukurasa wa mwisho wa michezo, Kichuya asema njooni Morogoro, Mtibwa anakufa. Tanzania yaanza vibaya jumuiya ya madola, Jay-Z afokewa na wanawe. Gazeti la Habari Leo ukurasa wa michezo, Yanga yatamba kushinda. Simba hesabu pointi 3 kwa Mtibwa. Basi la Man City la shambulia. Ligi mabingwa mkoa kuanza Mei 1. Na habari picha ikimwonyesha mshambuliaji wa timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars Mwanamisi Omari akijaribu kumtoka beki wa timu ya Zambia Shipolopolo Margaret Belemu wakati wa mchezo wa kutafuta kufuzu fainali za Afrika za wanawake uliochezwa uwanja wa Taifa Dar es Salaam juzi na kumalizika kwa sare ya mabao 3-3. Gazeti la Uhuru ukurasa wa mwisho, ukurasa wa michezo, Chirwa Shishimbi waonyesha wenzao, Boko aifunda Simba, Kaburu amsaidia Aveva mahakamani. Gazeti la Bingwa, gazeti maalum kwa michezo, lasema Simba yaipiga bao Mtibwa nje ya uwanja. Kigogo Simba kuongezwa kesi ya Aveva. Yanga Sports Club kuivaa Welaita kibabe, wapiga tiza ya kufa mtu Morogoro. Kilichomng'oa bosi Azam ni hiki hapa. Mo Salah ameshindikana hadi wapinzani wanamkubali. Mourinho kuipa ubingwa City kesho ni swali hilo. Kombe la dunia bado siku 72. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, ameshindikana Mo Salah noma hadi wapinzani wanamkubali. Rakitic bado aigwaya AS Roma. Nyota NBA atabiri fainali UEFA. Wenger hana wasiwasi na Lacazette. Mkhitaryan afunguka. Barca hawapati usingizi kwa Eriksen. Mpendwa mtazamaji wa Channel 10, hadi hapo ndo tumefikia mwisho wa kusomea vichwa vya habari kwa magazeti yaliyotufikia mezani kwetu asubuhi ya leo. Kwa niaba ya wenzangu wote tulioshirikiana kuandaa kipindi hichi cha asubuhi njema, Godfrey Kaswalala upande wa graphics na upande wa kuchanganya picha na sauti yuko Hamisi Kilumanga, na kule kwenye kurusha matangazo yupo Juliet Gabagambi. Jina langu ni Kibwana Dachi. Tunakusihi uendelee kutazama vipindi vizuri vinavyoendelea hapa Channel 10, na asanteni sana kwa kuwa nasi muda wote.